Unajua kama fikra unazoziingiza kwenye akili yako zinaweza kubadilisha maisha yako. Watu wengi wanahangaika kupata pesa na mafanikio, lakini hawafahamu mafanikio hayaji kwa kubahatisha na kuwa na kazi. Mafanikio huanza na mtazamo sahihi na fikra zenye busara. Leo nitakufundisha namna ambavyo vitabu vinaweza kuwa mwongozo wa kufanikisha maisha yako ya kifedha na kiuchumi pia. Ukikaa chini na kufikiria safari yako binafsi, utajikuta mara nyingi unapoteza pesa bila mpangilio na kuendelea kuamini kazi ngumu ya masaa 12 inatosha kukupa mafanikio. Kwenye huo mtazamo, unatakiwa kuelewa kitu kimoja. Kazi bila elimu ya kifedha ni sawasawa na kujaza maji kwenye mfuko uliotoboka. Ili uwe na msingi mzuri, jifunze kusoma vitabu. Kitabu cha kwanza ni Think and Grow Rich kilichoandikwa na Napoleon Hill. Kitabu hiki kinafundisha mafanikio huanza na fikra. Mafanikio sio tu matokeo ya kufanya kazi ngumu, bali ni matokeo ya malengo na imani kwenye uwezo wako binafsi. Kitabu cha pili ni Psychology of Money. Kitabu hiki kinafundisha pesa sio tu kitu cha kutumia, bali ni chombo kinachotakiwa kutumiwa kwa busara na kwa mpangilio pia. Ukisoma hiki kitabu utafahamu namna watu wanavyofanya maamuzi mabaya ya kifedha kwa sababu ya hisia, hofu na tamaa, lakini pia kuridhisha watu. Lakini kitabu hiki kitakusaidia kuweka akiba, kuwekeza kwa busara bila kutumia pesa kwa pupa. Kitabu cha tatu ni Rich Dad Poor Dad kilichoandikwa na Robert Kiyosaki. Kwenye hiki kitabu utajifunza tofauti ya fikra ya tajiri na fikra ya maskini. Fikra ya tajiri ni kuwekeza na kutumia pesa kutengeneza pesa ili pesa izidi kuongeza pesa. Wakati huo, fikra ya maskini ni kufanya kazi ili apate pesa. Badilisha mtazamo wako. Kazi sio mwisho wa mafanikio, bali ni sehemu ya kujenga msingi wa mafanikio. Kitabu cha nne ni The Richest Man in Babylon kilichoandikwa na George Clason. Hiki kitabu kinafundisha kanuni za kifedha zilizotumika zamani ambazo bado zina umuhimu na zinaendelea kutumika mpaka leo, ikiwemo kuweka akiba, kuwekeza kwa busara na kuwa na nidhamu ya kifedha. Hapo utajifunza kuwa hata ukiwa na kipato kidogo ukakichanganya na nidhamu, utapata mabadiliko makubwa baadaye ya kifedha. Kitabu cha tano ni Secrets to the Millionaire Mind. Kitabu hiki kinafundisha jinsi akili ya mamilionea inavyofanya kazi. Mafanikio ni mtazamo, fikra na imani ulionayo. Hapo utajifunza ili uwe na mafanikio unahitaji kufanya kazi kwa akili, ujasiri na mtazamo chanya. Kupitia vitabu hivi utagundua mambo matano muhimu ambayo yatakusaidia kwenye safari yako ya mafanikio. Jambo la kwanza ni fikra ya mafanikio. Mafanikio huanza na akili yako. Kubadilisha mtazamo wako wa kifedha na malengo yako ni hatua ya kwanza ya mafanikio. Na jambo la pili ni elimu ya fedha. Kujua namna pesa zinavyofanya kazi ni muhimu kuliko kuzipata alafu usijue kazi yake. Kitabu cha Psychology of Money kitakuonyesha jinsi hisia zinavyoweza kuathiri maamuzi yako ya kifedha. Na jambo la nne ni tabia za busara, ikiwemo kuweka akiba, kuwekeza kwa busara na kuepuka madeni yasiyokuwa na ulazima. Kitabu cha The Richest Man in Babylon ni mfano bora wa nidhamu. Na jambo la tano ni tabia za mamilionea. Secret to the Millionaire Mind kinafundisha mtu mwenye mafanikio ana mtazamo chanya, malengo, busara na imani kwenye uwezo wake. Kama unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, soma hivi vitabu ili viwe mwalimu binafsi atakaye kusaidia kubadilisha fikra zako, maamuzi yako na maisha yako pia.